Sasa mkoani Arusha ambapo Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amesema upanuzi wa barabara kutoka Tengeru hadi Arusha mkoani humo una lengo la kupunguza ajali na msongamano wa magari jijini humo unaotokana na kasi ya ukuaji wa jiji la Arusha.
Kwa upande wake mkuu
Waziri huyo wa ujenzi ametoa kauli hiyo alipofanya ziara ya ukaguzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 14 na kuzungumza na wafanyakazi walioko chini ya Wizara ya Ujenzi na kubainisha kuwa upanuzi wa barabara hiyo utarahisisha shughuli za usafirishaji kwa kupunguza ajali katika eneo hilo la barabara hiyo. Mwandishi wetu Jafar Haniu ndio mwenye undani wa taarifa hii.
mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amemhakikishia mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuwa hakutakuwa na kikwazo chochote kitakachochelewesha ujenzi wa barabara hiyo kama alivyodai mkandarasi huyo kutokana na baadhi ya miundombinu katika eneo hilo kutoondolewa.
Hakuna kitakachokwamisha ujenzi wa barabara. Mimi nipo nasimamia serikali hapa. Haya yote ambayo ameyazungumza, kwa mfano tatizo la kokoto limeshafika ofisini kwangu na tumeshakaa vikao na nikaagiza mambo ya nguzo za umeme, bomba za maji, vyote viondolewe, na nimehusisha taasisi zinazohusika. Hilo sio tatizo tena.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Patrick Mfugale amesema ujenzi wa barabara hiyo utakamilika kwa wakati kama ulivyokusudiwa. Nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Arumeru wameshukuru serikali kwa uamuzi wa ujenzi wa barabara ya Tengeru hadi Arusha kutokana na kuwa kikwazo kwao kutokana na foleni inayosababishwa na ufinyu wa barabara hiyo.
Hii kazi inayofanyika hapa ilifarijika kuona kwamba hizi njia zinakuwa nne sasa hivi. Ilikuwa imekuwa tabu kuondoka hapa kufika mjini, watu tunasafiri kwa nusu saa mahali pa kwenda kwa dakika 15. Sasa Mungu na sisi ametushukia, na hakika hapa kwenda mjini itakuwa ni dakika 10 kama ilivyokuwa zamani.
Upanuzi wa barabara hii ambao Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli leo hii ameutembelea ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya serikali ya awamu ya 4 katika ujenzi wa barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 17,000 nchi nzima, lengo ikiwa ni kuondoa msongamano na kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi wa nchi zinaendelea bila kukwama. Kutoka eneo hili la Arumeru hapa Arusha, mimi ni Jafar Haniu wa TV.